Bwana, niko na mshiriki namba 36 bwana. Tena kujitambulisha, anaitwa nani? Bwana, mambo vipi?
Safi dadangu.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa James Sande Yombo.
Okay, James bwana, wewe ni mwigizaji, right?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekuhamasisha leo kuja kwenye haya mashindano?
Of course sanaa ni kitu ambacho nakipenda. Hata nilipokuwa shuleni nilikuwa nafanya sana sanaa.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni passion yangu kwamba nakipenda. Ndio maana kimenivutia hapa baada ya kuona kwenye mitandao yenu ya kijamii ikanishawishi niweze kuja hapa.
Ni msanii gani ambaye wewe anakuvutia sana na kuinspire kufanya kazi zako za hizi za uigizaji?
Of course mimi kwa sababu nafuatilia sana sanaa, mimi wasanii wote nawakubali, ila role model wangu ambao hata nikimuona ambao nimekuwa nikimfuatilia ni Vincent Kigosi almaarufu kama Ray.
Okay.
Yeah. Ni kama role model wangu yule.
Okay, ikiwa role model wako ni Vincent Kigosi, ikitokea leo umekutana na Ray, utamwambia nini au utataka nini kutoka kwake?
Of course cha kuongea nitakuwa sina kwa sababu furaha itakuwa imenizidi aisee, kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia, yani nampenda, yani jinsi anavyoigiza, jinsi anavyoact.
Okay.
Yeah.
Okay, mbali na kwa Vincent, ni msanii gani mwingine wa kike ambaye unamkubali sana kutoka kwenye wasanii wa kiume?
Msanii wa kike ni wote nawapenda.
Yule ambaye it's your favorite yani.
Naweza nikasema Wema Sepetu kwa sababu alikuwa anaigiza kwenye rika langu na ukua. Kipindi nakuwa namuona.
Okay.
Kwa hiyo
Okay, asante sana kwa kushiriki. Mimi nikutakie kila la heri.
asante sana.
Okay, karibu sana.
Kama mnavyoona mambo ni moto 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 kabisa eh? Niko na mshiriki namba 36 hapa. Umekutana na changamoto gani huko ndani au kitu gani ambacho hukukitegemea na umekutana nacho, aidha kwa majaji au katika kuonyesha uwezo wako?
Sina mengi ya kusema, lakini majaji kiukweli wametupa moyo. Wametupa moyo. Kikubwa mimi nasubiria dua za Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu sisi ni vijana tunatafuta na tunapambana. Mwenyezi Mungu atabariki.
Unaamini kwa ulichoonyesha majaji wanaweza wakakupitisha?
Swali.
Naona bado hauko sawa kabisa, ila mi naamini unaweza, ndio maana ukaja hapa, au sio?
Kiukweli naweza kwa sababu nina kipaji, naamini nina kipaji.
Una kipaji. Basi vizuri ndugu yangu, nafurahi kukutana na wewe, nikutakie bahati njema. Karibu katika timu ya Gavoo Media na Tanzatube.
Asante.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.